Zanzibar mpya! Mbona mji umelala jamani? Zanzibar mpya! Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, mjini safi. Asanteni sana ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Mjini, ndugu kiongozi wa chama mstaafu, mama yetu Mama Awena, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya chama chetu, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukakutana hapa. La pili ni washukuru na nyinyi kwa kuendelea kuwatia kiwewe jamaa zetu, maana haya mahudhurio haya kwa kweli ndiyo yanayowatia homa, ndiyo yanayowakosesha usingizi, ndiyo yanayowafanya wakapayukwa. Ni nyinyi ndio mnaowafanya hivyo kwa mahudhurio yenu, kwa sababu wao wanataka watu wasiamke, walale wapige mrija. Wanataka watu walale wafanye nini? Wapige mrija. Mmemsikia hapa makamu mwenyekiti alivyozungumza kwamba wao wamepata neno moja kutoka kwa Mazrui, imekuwa zogo mjini. Sijui kama mmemsikia makamu alivyosema kwamba papa havuliwi kwa dema. Vipi? Papa havuliwi kwa dema, dema kavue tasi, na hana makubwa, hata ukimtilia majani ya mpapai utamkamata. Na tasi wako wengi mnawaona, lakini papa havuliwi kwa nini? Sasa mimi niwaulize ndugu zangu, mnisaidie kwamba mimi hapa mnaniona nimevaa kofia. Akija Jussa akisema nimevaa kofia, mtamwamini? Hata akija Zitto pia hamumwamini. Kwa nini? Kwa sababu sijavaa kofia. Sasa na leo kuambiwa wewe mwema, kama si mwema ndio utakuwa mwema. Ndio jambo la kufurahi, ndio jambo la kupiga vigelegele. Kama unataka wema, tengeneza wema. Usisubiri kudandia, wema haudandiwi. Na wema kama wewe ni kiongozi ni jambo jepesi sana. Fanya ya kuwatendea watu wema.
Hata hilo lililosemwa inaonesha kwamba jinsi gani watu wamekosa uungwana, kwamba mtu ambaye mmempiga mkamharibia mali yake, mkamvunja vunja, mkamharibia na familia yake, mkawatesa na watu, mkamtia ulemavu, leo kapata kuwashukuru. Tuseme kapata kusema kuwashukuru. Basi nyinyi mnakosa kusikitika kwa kile alichofanyiwa mtu kama huyu. Mnaandaa mengine ya kuja kuwafanyia wengine na yeye mwenyewe makubwa kuliko yale mlomfanyia. Sasa jamani, tunachosema waseme wenye mdomo, lakini wengine Mungu kashawaziba midomo, msiseme, nyamazeni. Wengine wafanye nini? Wanyamaze. Kwa hivyo nilisema kwamba hili tutafakari sana ndugu zangu. La pili, mmesikia wenzetu kwamba wao wanakasirika na hii mikutano. Hamjawasikia? Hamjawasikia baraza la wawakilishi? Hamjawasikia kwenye, kwa sababu wenzetu wao wanashindwa kufanya mikutano kama hii, wanasubiri ya kudandia dandia. Pakiwa na kishughuli cha serikali, wao ndio wafanye mkutano wao ni wa chama. Wanakasirika, wanasema hawa wanatukana rais, hawa wanatukana serikali. Jamani, mmesikia lipi la kutukana serikali? Kama umeiba tusemeje? Ukiiba tusemeje? Ukiwa fisadi tukuiteje? Tukuite imamu, tukuite shehe. Kama unataka ushehe, unataka uimamu, fanya ya uimamu, fanya ya ushehe, hadithi imekwisha, au vipi? Sisi niwaambie ndugu zangu, tutaendelea kuyasema haya kwa sababu ndio wajibu wetu kama chama, lakini tunasema kwa sababu nchi yetu hii inatuuma, inatuumiza. Nchi yetu inatuuma, inatuumiza. Sasa wao wanataka tusiyaseme, lakini kuna watu wanalipwa posho kuisema serikali ndani ya baraza la wawakilishi. Hawasemi na wanataka na sisi tusiseme. Hii haiwezekani abadan. Tutaendelea kusema, tutaendelea kuyaweka wazi, tutayaweka hadharani, kwa sababu kila mtu ayasikie. Hii nchi si ya mjomba wake mtu, hii nchi si ya shangazi yake mtu, hii nchi ni yetu, ni nchi yenu. Tumefahamiana? Na tunayasema haya ndugu zangu kwa sababu tunaumia, kwa sababu nchi hii kusema kweli imedamirishwa, imefukarishwa. Kule Mwanakwerekwe nilisema, na leo naomba niseme, niunganishe na moja, mtaona nyinyi wenyewe. Niliwaambia Mwanakwerekwe, na naomba leo nirudie, kwamba nchi hii na utukufu wake, nchi hii na asili yake, nchi hii na rasilimali zake, nchi hii na Mungu neema aliyoijalia, si ya kuwa hapa ilipo.
Nikawapa mfano mdogo, wenzetu kisiwa kidogo kuliko sisi Zanzibar, chenye watu kidogo kuliko sisi Zanzibar, ambacho hakina historia wala hakina rasilimali kama ilionayo Zanzibar. Nchi inaitwa Mauritius. Mauritius jamani, ile ni kama ilikuwa mashamba tu, mashamba wa miwa, wazungu wamechukua wakapeleka watu, hao ndio wakawa raia. Wamepata uhuru juzi juzi mwaka 68. Mwaka gani? 68. Nchi ile inaanza kukaliwa, hii Zanzibar iko mbali, inatawala, ina ustaarabu, wao ndio watu wanaanza kwenda kuishi pale. Tunafahamiana? Leo nchi ile na udogo wake na kwamba haina rasilimali yoyote, bajeti yao juzi wamepitisha ya trilioni 13 kwa pesa zao. Shilingi ngapi? Trilioni 13. Bajeti yetu sisi ya Zanzibar tuliopitisha ni ya shilingi ngapi? Trilioni 5. Tumefahamiana? Ya shilingi trilioni 5, wenzetu trilioni 13. Lakini kichekesho zaidi na kinachoonesha kama jamani tunahitaji mabadiliko, lazima mabadiliko Zanzibar yaje, ama vinginevyo hii mwisho itakuwa jaa tu labda. Kwa sababu wenzetu katika trilioni 13, trilioni 11.6 ni pesa zao za ndani. Mmenisikia? Trilioni 11.6 ni pesa zao za ndani wanazokusanya wenyewe. Trilioni 1.4 ndio wanakwenda kukopa. Haya, njoo Zanzibar. Huko tunakuambiwa tupige vigelegele, yametimia, sijui yamekuja, sijui yamefika. Jiulize, Zanzibar bajeti yetu hiyo ya trilioni 5, trilioni 1.5 tu ndio ya kwetu. Hizo dunia mbili tofauti. Maana wenzetu wametupita mara 10 kwa pesa zao za ndani. Jamani, mnanifahamu? Lakini sisi hiyo bajeti ya trilioni 5, trilioni 1.5 peke yake ndiyo pesa yetu, iliyobakia yote inakwenda kukopa. Sasa nchi hiyo itakwenda. Tunachotaka sisi ndugu zangu, tunachokipambania na ambacho tuna uhakika wa kwamba nchi hii inaweza ikafika na ikapita, tuna uhakika kwamba ukipata uongozi madhubuti wenye nia dhati ya nchi, wenye uchungu na nchi, kwa sababu hao waliofika huko hawakuletewa miujiza. Miujiza yao ni kuwa na uongozi wenye uadilifu, uongozi wenye maono, uongozi wenye nia ya dhati ya nchi. Ndiyo uchawi wao, ndiyo miujiza yao, na hilo ndio tuliloikosa sisi Zanzibar. Hii nchi si ya kuwa masikini, si ya kuwa fukara hivi tulivyo. Na mimi niwaambie, na hili nataka nimalizie, kwa sababu msione tunazungumza. Wakati mwingine tunaumwa hatujijui tunaumwa na nini, lakini tunajua kama sisi ni wagonjwa. Tunajua kama sisi ni wagonjwa, lakini tunaumwa na nini? Ehe, njaa imetoka wapi? Njaa imetoka wapi? Sasa niwape mfano mmoja tu, na hili nataka vijana wanisaidie.
Tulipokuwa Mwanakwerekwe kule walinisaidia sana, na leo wanisaidie wenzetu hapo Tanzania bara. Kwa mwaka wanalipa mishahara ya serikali shilingi trilioni 11. Mwenye kalkuleta, mwenye simu aandike trilioni 11 ni 11, weka 0 12 baadaye. Ukiigawa trilioni 11 kwa watu milioni 60, jiulize utapata ngapi? Yuko aliopata hesabu hapo? Ukiigawa hiyo kwa hiyo utakayoipata, ukiigawa kwa 12, yani hiyo utakayoipata trilioni 11 gawa kwa milioni 60, ndio mzigo ambao mwananchi wa Tanzania bara anaubeba katika kulipa mishahara ya serikali. Sasa hiyo kwa mwaka igawe mara 12, utapata kwamba mwananchi wa Tanzania bara, kila mwananchi wa Tanzania bara amebebeshwa mzigo wa shilingi 15,000 kwa mwezi, kama ndiyo kuchangia kwake katika mshahara wa serikali. Haya, funga safari uje Zanzibar. Sijui kama utakuja kwa boti, lakini kwa hii kwa boti itakushinda. Njoo Zanzibar. Zanzibar tunalipa mishahara bilioni 900 kwa mwaka, ndiyo budget. Haya ndiyo mambo ninayosema viongozi wetu wa mikoa, viongozi wetu wa vijana wafanye kazi kuwajulisha, kuwafahamisha wananchi mambo haya ambayo yako wazi, lakini hawayaoni, hawayajui. Sisi Zanzibar kwa mwaka tunalipa bilioni 900, ndiyo iliyopangwa. Na katika sasa igawa bilioni 900 kwa watu wote wa Zanzibar, 1,800,000. Jamani, yuko aliopata hesabu yake? Igawe tena kwa 12, yaani kila mwezi utapata kwamba mwananchi wa Zanzibar kila mwezi anabebeshwa mzigo wa shilingi 41,000 kuchangia mshahara wa serikali. Wanaojua hesabu wanikosoe. 41,000 kwa mwezi, wenzetu 15,000 kwa mwezi. Sasa leo usitembee udama udama. Kwa nini? Usimama sawa sawa utaweza vipi kwa mzigo huu? Utanyenyuka vipi? Utakwenda vipi? Ndiyo maana bwana, hata ukikohoa utatozwa tozo. Kwa sababu gani? Huo ndio mzigo ambao umebebeshwa. Tunafahamiana? Huo ndio mzigo ambao mwananchi masikini wa Zanzibar asiyekuwa na rasilimali. Na mbali ya hilo bwana, una ardhi yako itakwapuliwa, inakodishwa, anakodishwa mwekezaji. Ushati wa umasikini, na baadaye unakuja umasikini na mwingine. Sasa sisi tunazosema hiyo tunayosema 41,000, usifikiri wewe mfanyakazi wa serikali kwamba eti ana maisha mazuri. Tunajuana, tunawajua sisi, kila mmoja hoi bintaabani, maana huo mshahara ni mkia wa mbuzi. Sasa mtu kama huyo tayari una mzigo kama huo, anakwambia anakwenda kuajiri watu wa vikosi 6,000 ili aje apate kura, aje akubebeshe mzigo mwingine. Hili ndio tunalosema sisi. Ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa, hili inshallah halitotokea. Ajiri vikosi, ajiri mgambo, ajiri volunteer, lakini hapa 2025 Kwa ujinga ujinga huu Wazanzibari hawautaki tena, mtu lazima aondoke. Kichaka hichi tunakwenda kukifanya nini? Kukutia moto. Mti huu tunakwenda kufanya nini? Kuung'oa na mizizi yake. Tutaung'oa hatung'oi? Tutaung'oa hatung'oi? Wataitoa Zanzibar hawaitoi? Wataitoa hawaitoi? Ndiyo maana tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha, na mimi nawaomba kazi mliotukabidhi hii kwamba haijatushinda, tunaendelea nayo kuhakikisha kura yenu itawaletea mageuzi ili ije iwaletee maisha bora mnayostahiki, nchi bora ya Zanzibar ambayo mnastahiki. Tunakubaliana katika safari hiyo, tutaing'oa hatuing'oi? Asanteni sana, nawashukuru.